Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza mtapata shares yenu. Leo unasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election so that you can tell the people, because it will be an election issue. Na mimi nilikuwa nimemwambia hii Kasongo usiguze mlima. Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa kiunjuri. Eh? So, Reverend Father, tunaomba kwa heshima, mkipata nafasi muombee William Ruto awache uongo, ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatutudanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea, and we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Arthur Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andu a Githunguri, mundu ucio mangicoka inyuĩ nginya Githunguri ndĩirĩ ĩno yanyu ĩno ya fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ. Na ndĩraiguire wa mĩcara akiuga atĩ mũramwĩrire mũcoke gwa Kasongo. Nĩguo aramwĩrire? Araugire atĩ Kamagũ ĩrĩa ĩrĩ kĩ? Ndiũĩ hawa mũhĩa. Lete microphone hapo, auge ũrĩa aratarĩirie nĩgetha mũnjĩre kana nĩguo araugire. Lete microphone ingine hapo, ũkauge ũrĩa araugire. Reke wa mũhĩa mwĩre ũrĩa araugire nĩgetha mũmenye.
Ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku tũtikuma thirikari.
Iria rĩu inyuĩ nĩ mũrĩonete? Nĩ mũrĩonete? Andũ a Gĩthũngũri nĩ ndakena, ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kũmwĩra nĩ ndĩmwendete na mũtikamake. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Twagĩire na thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Nĩ tũrathondekire ngari itũ kĩama gitũ kĩa DCP, ngoro itũ, ngo itũ, mwĩhoko witũ, Muciĩ witũ twaingĩra kĩama kĩu tũthure andũ ega tũtikona thĩna. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo?
Asanteni sana kunipa nafasi nilete rambirambi zangu na za familia yangu na timu yetu ya DAP Kenya kwa ndugu yetu Senator Thang'wa na familia yake na Father Michael na all the Reverend Fathers who are here today. Nikiwa Mkristo Mkatoliki lazima niseme ni heshima kubwa sana kanisa la mama, kanisa Katoliki limefanya siku ya leo hawa mafadha wote kuwa hapa. Inaonyesha ya kwamba mama alikuwa Mkatoliki ambaye aliheshimika na alipendwa sana. Tunasema pole kwa familia, lakini pia tunasema hongera kwa mama, sababu tumesikia mama alikuwa mama wa senator, tena mama alikuwa mama wa father. Sio rahisi familia kutoa padri kumtumikia Mungu. Na tunasikia mama na mzee Stephen walitaka wao pia watumikie kanisa Katoliki, lakini wakati mzee alikutana na mama, hiyo ajenda ikabadilika. You know, Senator, nilikuwa sijakwambia hii siri, nami pia nilikuwa na mpango huo wa kuwa father wa Katoliki. Nilikuwa naona hawa mafadha siku ya Jumapili wakati wa ibada wanaletewa vitu vizuri sana, michele, unga ya chapati, na nilikuwa napenda chapo sana. Kasema hawa father wanakula vizuri, ningependa niwe father siku moja. Bahati mbaya nami pia nikakutana na mke wangu anaitwa Lucia pia, hiyo network ikapotea. So hivyo tunapongeza Father Michael na pia upande wetu kama team ya One Term. Tukija Kiambu County leo tukishukuru mama na familia hii, twataka tushukuru watu wa Kiambu County kwa kutupa one of the greatest leaders we have in our team, kiongozi ambaye kama timu ya One Term tunamtegemea, naye anaitwa Senator Thang'wa. Tumesikia rafiki yangu Moses Kuria anasema eti hao wanaweza nunua mtu yeyote, hata wana DCP, hata wabunge wengine watanunua, lakini we have leaders kama Thang'wa, leaders of integrity, ambao wameonyesha ya kwamba hawawezi nunuliwa na pesa ya Kasongo. These are the kind of leaders that we want. Na sio yeye tu, hawa kina Methu kule Nyandarua, tuko na team kina Nyuthu kule na wengine. So today, even as we come as partners of DCP under the leadership of our brother Rigathi Gachagua, we come to express our gratitude and confidence in the senator of Kiambu County. Ingawa tunasema pole, we wish you well, my brother, because we see your star rising. Uende hata beyond being senator wa county hii, sababu we see that potential in you. Father James akihubiri hapa alisema alikuwa hapa Kiambu County, alikuwa baba paroko hapa, si alisema alikuwa one term, ndio akaenda kule Nairobi. Sisi tukisema twataka Ruto akuwe one term, leo akiwa kule kwetu Western ako anasema eti sisi hatuna agenda, eti upinzani hatuna akili, hatuna sera, ati tuachane na yeye. President Ruto, want to tell you today, we cannot shift our focus from you because you are the problem Kenya is facing. Kuna one author who wrote a book, he was called Leo Tolstoy, na akasema how much land is enough for one man. Mtu mmoja akapewa siku nzima atembee nchi yote ahesabu ile shamba angependa apewe. Na alianza asubuhi saa 12 akatembea, ekari hazitoshi, akaenda hazitoshi, akaenda mpaka saa 10, jua lilipotua akaanza mbio sasa. Kufika saa 12 yule jamaa alianguka chini, damu ikamtoka kwa masikio, ikamtoka hata kwa mapua, akafa. Alipozikwa wakahesabu 4 by 6 na wakasema that is the much land a man needs. Lakini we have a president ambaye ile tamaa ako nayo ya mali ya shamba, na sasa tumeanza kuwa convinced ya kwamba Ruto has realized this one term issue we've been talking about, he is actually going to be a one term president. So in 5 years, William Ruto wants to be richer than Kenyatta Jomo aliyekuwa president 15 years, than Uhuru Kenyatta alikuwa president 10 years. So anataka the Kenyattas after 30, 25 years, na the Mois after 24 years. He wants to do all this in one term of 5 years. That is why mkisikia yale Riggy G amesema, msifikirie ni mzaha. Tunaona zile footsteps kama za yule jamaa alikuwa anaitwa Pahom. Alitembea kila pahali. Tumekuwa sekta ya uchukuzi, Jomo Kenyatta International Airport, tulienda kotini kusimamisha na Kalonzo, sasa amerudi kule, anarudisha Adani. There is a new company called DAR ambayo ako anarudisha Adani through the back door. Port zetu ya Mombasa, port ya Lamu, we see him in the transport sector, bado anaendelea kunyakua huko. Energy sector, hata mafuta kule Turkana, stima yetu Ketraco. He is everywhere, we see his footsteps. So we cannot for a minute, for a day, for the next remaining few months Ruto is president, we will not shift our focus from you, Bwana Kasongo, because you are the problem of Kenya. Sisi tuomba watu wetu muendelee kusimama nasi ili tuhakikishe ya kwamba tunatatua mambo haya. Mwisho, Bwana Duale amesema leo Nairobi Hospital is a private hospital, the state will not interfere. So we want to tell Bwana Duale they should stop interference in a private hospital. Dr. Obwaka wenzake tunasikia wameachiliwa leo, but the harassment they went through, kushikwa jana wapelekwe Muthaiga police station, Bishaga amepelekwa station nyingine, it is pure harassment and coercion. For us in the opposition, we are saying this is abuse of power, it must stop. Sitaki niseme kuliko hapo, niombe ya kwamba tutembee pamoja kule Western, tukitoka kule na ndugu yangu Senator Malala. We want to assure you, Bwana Ruto akitoka Western, mtupe ruhusa na hii team turudi huko tufagie yote ikuwe one. Tumekuwa jana na watu kutoka Pwani, Jicho Pevu ametuambia pia Coast, tukitoka Western tunataka tuingie kule Coast tufagie yote ili ikuwe one. Na Kiambu hapa mnasemaje? Mtasimama na Thang'wa, mtasimama na Gachagua, tutembee pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Si tumkaribishe kuzo wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mwambie hi cousin, hi kuzo, cousin hi.
Familia ya Mama Lucia Thang'wa, my colleagues, waombolezaji wenzangu, mimi nitakuwa mfupi sana kwa maneno. Kwanza nilikuja nimechelewa kwa na hafla zingine, lakini zote tunaungana pamoja kusema pole kwa hii familia na pia kuenzi wale baadhi yenu, nyinyi nyote 13, wengine wawili wamelala, nyinyi nyote hata kupitia kitinda mimba wenu, whom I said I now know is thoroughly spoiled. Najua kitinda mimba ananyakua mali yote. And Father, what a blessing, a blessed family, na mmesimama pamoja. I watched when you released your mom. Nilikuwa nikidhani those balloons zitatua kwa miti. Tuliziangalia vizuri sana, zilitua kabisa kwa taratibu. And I think if you allow me, we can clap for your mom because she has lived a wonderful, wonderful life. And all of us join with you and to say, may the good Lord rest our soul in eternal peace. Zote twahitaji hata umri, Mungu akampa umri, lakini wakati huu tukimwaga huyu mama, a matriarch of 13, pia hatuna budi ila kufikiria yale ambayo sasa hili Yanaendelea kwa nchi yetu. Kwa hivyo mnikubali niseme mawili peke yake. Ya kwanza, Dr. Obwaka na wenzake Chris Bichage wameachiliwa kwa dhamana personal bond ya 5 million. Ni kwa sababu jana tuliweka wazi ambayo yanadhihirika kwa hospitali yenye hospitali ya fahari kubwa sana, sio tu kwa nchi yetu bali pia kwa eneo nzima hili. Hata wakati wa COVID, United Nations walikusanya watu wao wakashirikiana na Nairobi Hospital wakaweka special ward na kudeal na United Nations personnel in the whole of the region. Sasa mimi mwenyewe siwaamini wakisema wamekubali Nairobi Hospital is a private hospital. Itatubidi tuweke macho because ikiwa kusema kweli William Ruto ameanza kuregesha mambo ya JKIA ambayo aliye mwenyewe alisema katika nation address kusema ametupilia mbali mpangilio wa ndani na sisi tukamsubiri kwa mahakama alete athibitishe kwamba he had actually withdrawn. They came out eventually kwa mwendo wa kinyonga wakakubali. Lakini hii ya Nairobi Hospital wanting to make it a public liability company, hospitali ambayo ilianzishwa in the 50s. Kumbukeni mzee Charles Njonjo was I think the founding chair of Nairobi Hospital Board. Sasa hii ni wazi kwamba walikuwa na nia mbaya and hatuwezi kukubali. Kwa hivyo mimi siamini hayo Duale ambaye amesema, waziri ambaye anahusika. We shall remain vigilant. Hiyo 5 million usilie sana because in the personal bond ameweka tu sahihi. Dr. Obwaka hataambiwa aweke hiyo 5 million, hapana. It's just to give an impression they tried to do something. They are out. Chris Bichage has even been the board chair and he left a year ago. Mi mwenyewe nilipitia Pangani Hospital kabla ya kwenda Ithanga jana and I found him there. Akasema wazi aliambiwa na arresting officer kwamba rais wa jamhuri ndiye amesema akamatwe, aadhibiwe. Now, we want to tell William Ruto kwamba sisi kundi hili sio kundi la viongozi waenda wazimu, la kamwe. Ni kundi ambalo linajua katiba iliyoachia Kenya hii Rais Kibaki ambaye amelala, Constitution 2010 ni yenye umuhimu mkubwa sana, ndio hata inaturuhusu, inatuwezesha kuja kumuaga mama kama huyu kwa heshima zote. The freedoms, freedom of worship, freedom of running an accountable administration, which they have tried to mess around. Agenda number one is kuregesha nchi kwa muundo wa kikatiba. Kenya is a constitutional democracy. You can't do it any other way, Bwana President. Haiwezekani. And so tukiwa hapa watu wa Kiambu, watu wa Githunguri, tukimwenzi huyu mama, mturuhusu tutataja hayo mambo ya Nairobi Hospital yamefanyika hivyo. Ikiwa ni kweli anataka kuregesha hawa wawekezaji, we want to give this notice hapa kwa heshima huyu mama Senator Thang'wa. We will not allow even foreign investors to participate in illegal investments. So for you, therefore, at the level of the Senate, we are giving that warning that if you think you're going to take whatever it is and put it in infrastructure bond, unaleta pesa zako, ujiadhari, because we will follow. These unconstitutional dealings is the most important agenda item. We will not allow the country to be auctioned without Kenyans knowing what is going on. I can't think of a more important agenda for us in what William Ruto anasema kuna kikundi kinaitwa United something.
I want to tell Mheshimiwa Ruto, hiki kikundi, we are united alternative government in waiting. Tunasubiri tu na hatutataja yote ambayo mengine tutasema, pengine nataka mengine tuyataje ndio aanze tu kusema mengine, because we can. I am reminded of what you are told, Ndugu Riggy G, yesterday in the book of Proverbs 14:34. Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. The preceding verse inasema at 33 inasema that dalili ya mtu mjinga ni yule anatoa yote yale ambayo anapanga kufanya. We will not do that. We will have to do serious things. The last point. Sasa wameweka 2 billion shillings ati walipe ridhaa kwa wale watoto jinsia ambao waliuawa. And I hope it is going to cover 2023 and 2024. But Kenyans will never, will never take that. Yani itakuwa tu naua watoto na kulipa ridhaa. It can't work. We want to see prosecution of those police officers who use police, wananchi wananunua hizo mabunduki na pesa zao, ushuru wao, alafu natumika vibaya. Wengine, those officers were caught on camera, on international media, wakiua watoto. We want to see prosecution of those officers so that you can then complete accountability. But not to say before June, utakuwa umepeana 2 billion shillings. It's like that is the price of a Kenyan child. Even 10 billion is too far little for one Kenyan son or daughter who is killed, who is felled by a police bullet in a manner that is not in accordance with the rule of law and the constitution. Kwa hivyo mimi naomba nikome hapo. And Senator Karungo, wewe ni mtangazaji. Hiyo sauti ya utangazaji na ienee Kenya nzima. We are here to encourage you together with your family. Wonderful family. Some of them I notice a young man challenged, right? But a member of the family. You are very proud of him, very proud of that young man. So that family, that represents a Kenyan family with challenges, wengine wanafanya vizuri, and I think Riggy G atalala vizuri sana. Yale ameongea jana na leo, hata punda akalia pale, alilia punda. Yani alitaja Riggy G what is doing the railway city inakuwa messed up na pesa za Uingereza na watu wakawekwa kwa mandege na kutimuliwa mbio kutoka Kenya. Akaongea akaongea mpaka punda akalia. Na kukumbuka Raila alikuwa anasema punda amechoka. Wakenya wamechoka. Punda imechoka, punda amechoka, na hatuna budi hili tushikamane pamoja. What Kenyans want to see, this unity of purpose. But we see now the number 6 ladies, Karungo, your sister who is following the example of your mom. What number is she? Number 6. Ako na watoto 9. No, you don't have to stand. You don't have to stand. No, tunakuheshimu, usisimame. Sasa wewe Riggy G bwana, umesema watoto wawe 6. Huyu mama amefika 9. Because you see, it is a way of saying we must celebrate life. We must celebrate life. And I know huyu ndugu spend a lot of time akisema Central Kenya mnataka kumalizwa na illegal drinks, ndio nyinyi msizaane. And yet the biblical rule is there. Yeah. So now, Kamau, no, sorry, Senator, you have only 2 beautiful daughters. Ongeza moja wafike watatu. Alafu vijana watatu. I think you said there was serious conversation going on. Very serious. Maybe you'll have tried to do a little thing in remembrance of your mother, because you are the last born. You're the last born. You have to do something. So it is not a difficult conversation. Ukitaka kunihusisha tutakuja na Senator Methu, who is your good friend. Tupange hiyo maneno.
Alafu tuonekane. But we are sending a simple message that life is important, and this is why we are here to celebrate life. May God once again rest our soul in eternal peace. Amen.
Thengio mũno. Nĩ mũkũgeithania? Nĩ mũkũgeithania? Mũtumia ũyũ ũkomete haha nĩ atũkenetie. Nĩ ciana 13. Ũguo nĩ kuonania ũrĩa ndĩraugĩte ithathatũ no kũhotekeke. Ona ithathatũ ndĩrona ti njega, ngwĩciria inyanya nĩcio njega. Nĩgetha nyũmba ĩno itũ ndĩkahuke. Koguo Karũngo ona nĩndĩraria na your daughters, onao marakenire mũno nĩ kũmarĩrĩria. They are lonely. Mateithie, teithia twana tũu. Tiga tũtige gũikara tũrĩ twiki. Ne? Metho tiga gwĩthekithia hau nĩngũgũkora. Ndinde kĩana kĩaya. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgĩtĩkĩra nyũmba itũ ĩkĩhuke. Na anake aya mena hinya, mena megutha na mena mũcara. Wakĩrũmba wĩna tũigana kamwe watigia tũtano. Wakĩrũmba ongerere tũigana? Eh? Wakĩrũmba ongerere tũigana? Ĩni. Tũkũiga register rĩu ũrĩa harĩa tũkinyĩte, harĩa mũndũ ũyũ atũkinyĩtie. Twaga kuongerera nyũmba ĩno itũ marĩ tũkuona ũru. Koguo andũ arĩa othe mena megutha na mena kamũcara kanini mũthondeke. Na mũtikamake tuoya thirikari nĩ tũgũcokia Linda Mama. Nĩguo nĩgetha gwagĩkinya nĩ harĩa kuohoka rĩ, ũgathiĩ ũkarĩhio kaino. Ningĩ gĩthomo kĩa burĩ kĩa Mwai wa Kĩbakĩ gĩa primary. Koguo rĩ, reke kĩrathimo gĩũke, twana nĩ tũgĩo, nĩ tũgũthondeka ũhoro ũcio nĩgetha maũndũ magĩre. Nĩndakena mũno, thengio mũno andũ a mĩtahato. Nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Eh? Mũkarehwo nũ? O nĩ Karũngo.